Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa leo ni tuna jukumu ndogo tu. Kwanza ni jukumu la kupitisha kamati hii kwenye majukumu yao, kujua kwamba ni nini ambacho wanaenda kukifanya kwa lengo la kuhakikisha kwamba ile miongozo ambayo serikali ilitoa basi tunautekeleza kwa vitendo na kuhakikisha mwisho wa siku kwamba tunaona kwamba ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika halmashauri yetu ya wilaya Monduli inapungua.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulikuta wasilisho lililokuwa linaendelea na mimi nilinote kidogo, kuna maeneo ambayo walikuwa wanazungumzia kuimarisha uchumi wa kaya. Tukiwalea watoto kwenye maadili mema kwamba ukitoka shuleni njoo nyumbani, naamini hiyo changamoto haitakuwepo. Lakini utekelezaji na usimamizi wa sheria ya mtoto kwamba mtoto apelekwe shule na asifanyiwe mabaya. Huduma za kiafya kwa wale ambao wamepitia kwenye changamoto ya nini ya ukatili, aidha kama ni mama au ni mtoto. Kwa hiyo sisi kama kamati tunatakiwa tusimamie haya ili tuendelee kupunguza na kuwasaidia wale ambao wamepitia kwenye hiyo changamoto. Pia kuna swala la utatuzi wa kero kwa wananchi kwenye ngazi ya kata, kwenye ngazi ya wilaya, pale ofisini kwako kila Alhamis. Hii inasaidia pia katika kupunguza hizi changamoto zinazopelekea watu kwenda kufanyiana ukatili.
Niwapongezeni kwa sababu mnafanya kazi ya Mungu. Ukidili na jamii unafanya kazi ya Mungu. Nyie ni ngazi ya wilaya. Nilitamani mafunzo mnayoyapata yashuke na chini, kwa sababu kule ndio kwenye nguzo, kwenye ngazi ya msingi. Kwenye ngazi ya msingi, kwa maana mambo mengi yanafanyika kule chini. Lakini vile vile ninyi kama wawakilishi katika ngazi ya wilaya mnao wajibu wa kusimamia mambo yafuatayo. Kwanza, kutoa elimu kwa jamii juu ya madhara ya ukatili utakaofanywa kati ya watoto na wanawake. Inatambulika kwamba wanawake wengi wananyanyaswa, lakini wako akina baba ambao wananyanyaswa. Sababu inawezekana ni tamaduni zetu, kwa maana ya mila na desturi, lakini vile vile inaweza ikawa ni mfumo wa maisha. Wako watu wanaiga tamaduni zingine kwa kujifanya ni wasomi au ni watu waliostaarabika, kitu ambacho sio kizuri. Kuna kitu mimi nimewahi kujifunza, kumbe hata mavazi ambayo hayapendezi mbele za watu nao ni ukatili. Sijui kama mnaijua hiyo kitu. Unawanyanyasa watoto, lakini unawanyanyasa na wale wanaokuona. Vile vile viongozi wa dini tunawaombeni, mnapokuwa kwenye nyumba za ibada msiache kuhubiri upendo. Kwenye jamii mara nyingi ukatili unatokea kwa sababu kunakuwa hakuna upendo. Kwenye familia nyingi wasaidizi wetu wa nyumbani hatuwachukulii kama sehemu za familia. Kwa hiyo unajikuta yule dada yule kaka anayesaidia kazi za nyumbani, jinsi unavyoishi naye ndivyo atakavyoishi na watoto wako. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye nyumba za ibada, hilo nalo nafikiri tukilisisitiza litatujenga kwenye jamii yetu. Tuna malezi, tunalea, tunaamini kwamba tunavyofanya vile ndio tunawapenda watoto, kumbe ndio tunawaharibu kabisa. Kwa hiyo sisi kama serikali na wenzetu wadau wa maendeleo, tukilisisitiza hili kwa nguvu zetu zote, litapunguza ukatili kwa wanawake na watoto. Watoto wanapokuwa watoto shuleni, natakiwa mjenge follow up ya karibu kujua nini kinachofanya wawe watoro. Ziko sababu. Sometimes inaweza ikawa ukatili wa kijinsia unawafanya wasifanye nini? Wasifike shuleni. Mara nyingine kutoka pale nyumbani anapoishi mpaka shuleni, hapa katikati kunakuwa kuna jambo ambalo sio zuri linalofanya nini? Linalomtisha yeye kufika shuleni.
Lakini watu wengine pia wanaishi na wazazi ambao sio wazazi wao, mama wa kambo au baba wa kambo, wanawafanyia mambo ya kikatili. Kwa hiyo lazima tuweke nguvu zetu sisi kama watu wa section ya elimu, tujue kwa undani kwamba watoto wanapokuwa watoro shuleni kuna mambo behind the scene yanayoendelea kwenye familia zetu. Kamati oye! Kamati safi!
Kwa hiyo mimi natamani sana serikali ipeleke jicho kwenye ile kata ya Majengo kwa ajili ya hawa watoto kupata haki ya elimu, lakini pia kuondolewa kwenye ulevi na uvuta bangi. Kuna watu wanawazungusha watoto wadogo wenye ulemavu, tena ulemavu wa akili, lakini wale watu ni vijana wa miaka 20 mpaka 30. Ukitizama yule kijana sio mwenye yule mtoto, kampata wapi? Nilijaribu kukamatana nao wengine, wengi wanakuambia tunatoka Bariadi. Bariadi na huyu mtoto kavukaje mikoa yote hiyo? Kampata wapi huyu mtoto? Hii hali ni mbaya, watoto wenye ulemavu wanafanyiwa ukatili. Hebu fikiri yule mtoto kampata wapi? Na alikompata akimzungusha, baada ya kazi yake anafanya nini? Anamlaza wapi? Anamlisha nini? Hatima yule mtoto ni nini? Kwa kweli hali kama hii ni mbaya, na zaidi sana iko kwenye mji wa Mto wa Mbu.